Mpendwa msikilizaji wa JEJESON Creative Studio, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi. Anza asubuhi yako kwa kuliinua jina la Yesu katika maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika, na Mungu akubariki.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Disemba 30, somo linasema kujifunza kwa umilele. Na tuombe. Asante Baba kwa siku nyingine uliyotupatia. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tufundishe sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina. Waefeso 1 mstari wa 9 na 10 inasema, akisha kutujulisha siri za mapenzi yake, sawasawa na uradhi wake aliokusudia katika yeye huyo, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia. Naam, katika yeye huyo. Kadiri tunavyokaribia mwisho wa historia ya dunia hii, unabii uhusuo siku za mwisho tunapaswa hasa kujifunza. Kitabu cha mwisho cha maandiko ya Agano Jipya kimejaa ukweli tunaohitaji kuelewa. Shetani amefunga macho ya wengi ili kwa urahisi watoe udhuru wa kutojifunza kitabu cha Ufunuo. Lakini Kristo kwa njia ya mtumishi wake Yohana ameashiria mambo ambayo yatatokea siku za mwisho aliposema, heri asomaye na wao wayashikayo maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo. Utasoma Ufunuo 1 mstari wa 3. Pia Yesu alisema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Utasoma Yohana 17 mstari ule wa 3. Kwa nini basi hatuelewi umuhimu wa ujuzi huu? Kwa nini huu ukweli mtukufu haung'ari mioyoni mwetu na kutetemesha midomo yetu na kutawala maisha yetu yote? Katika kutupatia neno lake, Mungu ametupatia kila ukweli ulio muhimu kwa wokovu wetu. Maelfu wamechota maji toka kwenye visima hivi vya uzima, lakini hayapungui wala hayaishi. Maelfu wamemwekea Bwana mbele zao na kumtazama, wamebadilishwa na kufanana naye. Mioyo yao huwaka ndani yao wanapozungumza juu ya tabia yake, wakieleza kile Kristo alicho kwao na kile walicho kwa Kristo. Lakini watafiti hawa hawajamaliza mafundisho haya matakatifu na yenye adhana. Maelfu zaidi wanaweza kujihusisha na kazi hiyo ya utafiti wa siri kuu za wokovu. Kadiri maisha ya Kristo na sifa ya utume wake yanapotafakariwa, miale ya nuru itang'ara zaidi katika kila jaribu la utafiti wa kujua ukweli. Kila jaribu jipya la uchunguzi litafumbua jambo fulani lenye kina zaidi ambalo halijapata kugunduliwa hapo awali. Somo hili halikomi. Kujifunza juu ya Kristo kufanyika mwanadamu, kafara yake ya upatanisho na kazi yake ya maombezi zitashughulisha akili ya mwanafunzi mwenye ari. Kwa wakati wote na akiangalia mbingu na miaka yake isiyoweza kuhesabiwa, atashangaa na kusema, siri ya uungu ni kubwa. Katika umilele tutajifunza yale ambayo kama tungaliyapokea hapa yangeweza kufungua fahamu zetu. Somo juu ya ukombozi litashughulisha mioyo na mawazo na ndimi za wale waliokombolewa kwa milele zote. Wataelewa ukweli ambao Kristo alihitaji sana kuwafunulia wanafunzi wake, lakini hawakuwa na imani ya kuweza kuupokea.
Milele na milele maelezo mapya ya ukamilifu na utukufu wa Kristo yatajitokeza. Kwa zama zote za umilele, yule mwenye nyumba mwaminifu atatoa kutoka hazina yake vitu vipya na vya kale. Utasoma Lulu za Uzima ukurasa wa 86 na 87. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo kujifunza kwa umilele. Na tuombe. Asante Mungu kwa kuwa pamoja nasi, asante kwa somo zuri uliotupatia. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Anakuja, anakuja, Yesu